Yaani kadiri inapotembea ndio inazidi kuchanganya. Yaani ukifanya masiara mimi nafika saa 5 hapa. Sijawahi kuchoka kuongea toka nizaliwe. Lakini Uislamu hivi ndivyo unavyotaka. Upande wa maisha yako ya kawaida, ishi kwa mujibu wa hali yako. Upande wa maisha yako ya kisiasa, ishi katika levo yako. Kweli na wewe ni mwanasiasa, lakini ishi kwa levo yako. Kuiga iga watu, ndio maana tunasikia leo watu kwenye mipira, mtu anaweka bondi mkewe, sio kiongozi na wala hachezi yeye. Unauona wazimu wa kiwango cha juu, ni wazimu wa kiwango cha flyover. Uchezi wewe, mkitufunga na kupa mke wangu, kwani hujitoi mwenyewe? Mtoto wa watu unakwenda kumweka bondi kwa jambo ambalo wewe husiki sehemu yoyote, wewe ni mpiga makelele tu. Tuliwaiga wazungu, tukauvaa mpira, mpira ukawa ndio maisha yetu. Mtu akilala kesho timu yake inacheza, ikifika saa 6:30 kashaamka anawaza siku kesho itakuwaje. Na kuna wengine jana wakula vizuri hapa, hakula vizuri kwa sababu ya mpira. Subhanallah, tumefikia huko. Niliwahi kusema siku moja, mtanisame, unaliona dume zima miaka 30 kwenda mbele limevaa fulana na mtangaza mwanamume mwenzie Ateba. Wewe unamtangaza mwanamume mwenzio, hujawahi kumtangaza baba yako. Kwani usimtaji jina la baba yako mzee Kijepa? Unaenda kumtangaza mtu ambaye pengine hata kutawadha hawezi. Basi sawa, penda huo mpira wako, lakini usifikie kwenye dini. Ishi maisha yako, acha kuigiza igiza wazungu. Leo inafika wakati tumeondoa thakafa yetu, wazee mashahidi. Enzi za ujana wenu mlivyolelewa, siku ya Ijumaa, kipindi hicho kanzu tabu, sio leo kanzu nyingi. Ijumaa misikitini watu wanashindana kuvaa kanzu, kanzu ndio zimetawala. Tulipoamua kuiga maisha, leo tunashindana jezi siku ya Ijumaa msikitini. Huyu ana Manchester, huyu ana Arsenal, huyu ana Yanga, huyu ana Azamu. Tena wenyewe wanaipambia, bwana, wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Subhanallah, tumefika huko kwa kuigaiga, tuliacha maisha yetu, tuna tamaduni zetu Waislamu. Watu walishindana makoti, viremba, siku ya Ijumaa kanzu zinawaka. Leo subhanallah, mijezi msikitini. Achana na Ijumaa nne, ndio Ijumaa. Basi subiri, andika Sheikh Juma, subiri siku ya Idi, utaona na vijezi vya Simba huko, takataka vya Yanga utaviona hivi tuko tuko tuko. Hata siku ya Idi watu wasijue leo kwenye mitaa yetu, leo Waislamu kwao ni siku ina ukubwa gani, wanavyoziona kanzu, makoti, viremba, kila mtu anajua leo ni siku nzito kwa Waislamu. Unaona chama JR siku ya Idi, yani kuna mtu anatamani yule chama we babake mzazi, hajawahi kutamani, ya Rabbi, kwa nini usingenifanya mimi niwe mtoto wa Sayyiduna Abubakar? Kwa nini nisingekuwa mtoto wa Umar ibn al-Khattab? Kwa nini nisingekuwa mtoto wa sahaba fulani? Eti anatamani angekuwa mtoto wa Chama. Mtu mmoja alisema, yani Mungu huyu Chama huyu dhambi zake zote tupe sisi tugawane. Watu wamefika huko kwa maisha ya kuiga ujinga. Inna sa'yakum la shatta. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati hum, kama tufanani. Watu wa peponi wana maisha yao na matendo yao, na watu wa kimotoni wana matendo yao na maisha yao. Basi hakikisha teua maisha yako uishi nayo hayo yakakutoe. Hata mtu akikuuliza, Kwa nini? Kwa nini unafanya kitu fulani? Uwe na majibu toshelezi. Uwe na majibu toshelezi, yanatosha. Hata kwenye dini wanavyuoni walikosoana, walielekezana vizuri tu, lakini alitokea labda mmoja ama wawili, ubinadamu uliwachukua katika kukosoa kidogo, walitumia lugha ngumu, basi watu wanadhani ile ndio nini, ndio sunna, wanaivaa. Sasa umeingia mfumo wa kutukanana. Unajua, kwa sisi watu wa pwani kuna mabwawa huku kwetu kule Tandika Tandika kuna sehemu inaitwa Yombo. Ukimwona mtu bwawani anaoga, akavua nguo zake kaziweka pembeni, anaoga. Akija chizi kavaa nguo lakini mbovu mbovu. Chizi akizichukua nguo za yule anayeoga mzima kaondoka nazo, yule akatoka mzima mzima kwenye maji, anamkimbiza chizi aliyekuwa na nguo mbovu ambaye kabeba nguo zake, yeye anatoka hana moja. Wawili hawa chizi anakuwa nani? Nyinyi mnanielewa ninachokisema? Wewe huna nguo, jistiri. Ukimkimbiza yule chizi unakuwa mwenzio zake anazo zinazofanana na yeye, sababu yeye chizi zake mbovu mbovu. Kwa hiyo kuna wakati ukijibizana na watu unaonekana wewe ndio huna akili. Ni bora ufanye nini? Nyamaza. Tunaugawa umma kwa kuacha maisha yetu, tunaugawa umma. Yaani kuna watu wamejiwekea wao wanasubiri watu kuwaradi tu. Na muda mwingine kuna kisa kimoja, kuna kisa kidogo kule kwetu vijana sisi tunapenda kufuatilia fuatilia wakati huo tupo vijana sana. Sasa hivi tena ujana nyosha huo umeisha, miaka 50 na bado kijana unatafuta 60 tena. Yaani mtu akiteleza tu muogo akasema muodo mnaambia oya kachapia. Sasa siku moja tulikaa mahala, kuna bwana mmoja alikuwa anaongea akakosea. Musa akasema Musha, saa sita akasema shashita. Kijana mmoja akanyanyuka, oya msikilizeni, Musa akasema Musha, saa sita akasema shashita, kakosea. Na yeye kakosea. Yaani ile kutangaza kukosea kwa mwenzake, hatimaye na yeye kafanyaje? Badala ya kusema kakosea, yeye akasemaje? Kakoshea. Ndio wakosoaji wa leo, wanamkosoa mtu alafu yeye ndo anakosea zaidi. Ndio hali iliyotokea, inabidi tuwanyamazie. Siku moja mimi niliwahi kutoa namba, jamani, kuna bora tukae chini tufanye mdahalo, anayejiweza alitafute namba hiyo. Hakuna aliyesogea mpaka leo, lakini wanaongea pembeni. Unaamini zile namba wakuziona? Wanaogopa, njooni. Lakini tuanze sasa, mimi nimekaa na media zangu, natafuta DARSA TV, Mtoro TV, Saibugao TV, Mziwanda, nikazijaza kwamba leo sasa namshambulia Sheikh Juma. Yeye anashambulia kule, mimi ninashambulia ugomvi wa wanawake huo. Wanachora mstari katikati, wamemaliza kucheza rede, washafungana, kina mama kule, akina mama kule, wamechomekea madira, vini tishi tishi. Ugomvi wa wanawake. Wanaume wagombani hivyo. Wanamume wanakaa, wanayamaliza. Wanamume, ishi maisha yako kama mwanamume. Kuna maisha mwanamume anatakiwa aishi, na ikifika kwenye dini kuna maisha Muislamu anatakiwa aishi. Ukiwa maamuma, kuna maisha anatakiwa maamuma awe. Kama imamu, kuna maisha imamu anakuwaje? Imamu tena jamani, tunamwona anatembea na pande la India, anatafuna barabarani. Kweli sio murua kwa watu wote, lakini kwa imamu mbaya zaidi. Bwana, salamu alaykum imamu, safi barabarani, pande la Hindi. Hayo hayafanani na hadhi yako. Jiangalie, jitathmini kwamba mimi imamu kweli natembea na kula barabarani. Kuna maisha unatakiwa uishi, usiigize. Mbona Libya imamu anatoa hutuba akiwa amevaa suti Libya? Hapa Tanzania Imamu waswalishe watu kwa vile walivyozoea, vaa kanzu, funika kichwa, sio unachomekea tena iwe imetokea dharura tu na mwenyewe ujilaumu. Usiwe utamaduni wako vijana kuuliza hujasoma. Msomi aeleweki, leo asubuhi unamkuta kafunga hivi, baadaye kafunga, yote inafaa. Hapana, ishi maisha yako. Maneno ni matamu na maiki tamu zaidi, lakini mimi nahisi inawezekana kuna watu wanataka kuniuliza maswali ili nitoe nafasi ya maswali. Nilichokikusudia nifunge maneno yangu. Dunia inatupeleka inapotaka. Dunia inatupeleka inapotaka, kwa maana inatupeleka kuwa maisha ya kidunia kama dunia tuyape nafasi kulikoni utu wetu na dini yetu. Tuishini maisha yetu, tusihame, tusihamishwe na mafuriko ya kidunia yakatutoa kwenye utu wetu. Tuishini, mkubwa ajulikane kuwa mkubwa na mdogo ajulikane kuwa mdogo. Tuishini, shekhe ajulikane kuwa shekhe na mtu wa kawaida ajulikane kuwa ni mtu wa kawaida. Haya ndiyo maisha yetu sisi Waislamu. Angalia Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ya Muslim aliwaambia, i'malu i'malu kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Wasomaji wanajua lugha iliyotumika kubwa hapa. I'malu, fanyeni, fanyeni kila unachotaka kukifanya. Mwingine yeye biashara, mwingine kazi, mwingine kusomesha. Ukifanya kazi si yako, hata kama ulikuwa na msingi gani, utajikuta kila siku unashuka, kwa sababu kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja akatengenezwa kwa kuwepesishwa kwa kile alichoumbiwa. Kila mmoja ana kipaji chake. Ukiona umepambana kuhifadhi Qur'ani unaishia juzu 3 juzu 4, mshukuru Mungu, hilo jambo sio lako. Kasome fiqhi, kasome fiqhi. Umeona umepambana fiqhi haikubali, kasome hadithi. Kullu muyassaru lima khuliqa la. Ukiona genge alikubali. Kuna mwingine ana kipaji cha duka la bidhaa muhimu, unga, sukari, ndio kipaji chake. Wewe unataka kwenda kuendesha daladala utoboi, kipaji chako kutoka huko. We mpaka leo na miaka 32 unakuwa na ndoto utafanikiwa kucheza ligi kuu, bado uko mchangani. Acha hizo habari, nenda kajifundishe adhana, uwe muadhini msikitini. Ikiwa mpaka miaka 30 hujacheza hiyo ligi kuu, sio kipaji chako. Kullun muyassarun lima khuliqa la. Fanya jambo lako, usiigize. Mbona yule analipwa milioni 40? Kile kipaji Mungu kampa wewe, hajakupa hicho. Wewe fundi viatu, kaa kazi yako kushona viatu. Kaa kwenye jambo lako. Tusihamishwe. Na sisi watu tunaoitwa walimu wa dini tunajisahau huko. Maisha tunaoishi nayo sio kabisa.